Siku chache baada ya mwanafunzi au wanafunzi kuuawa huko Saretho kufuatia shambulizi la Al Shabaab, walimu watatu wameuawa usiku wa kuamkia leo katika kijiji cha Kamuthey, kaunti ya Garissa. Akithibitisha kisa hicho, mratibu wa usalama Kaskazini Mashariki Nicodemus Ndalana amesema juhudi za kuwatafuta wanamgambo hao zinaendelea. Hamza Yussuf amerejea kutoka Kamuthey, Garissa.
Mvuke wa moshi katika kituo cha polisi cha Kamuthey ni kielelezo tosha cha shambulizi lililofanywa na watu waliojihami na kuacha walimu watatu kuuawa kikatili, kando na hasara nyingine. Robert Kivuti alinusurika kifo kwenye shambulizi hilo.
Nikafungua mlango kutoka, nilikuwa nimelala. Kufungua mlango nikaona watu hapa hivi. Zingine nikasikia. So simu yangu ilikuwa hapo chini kwa kiti tu, kuchukua simu marisasi ikaingia hapo kwa mlango yangu. Ndipo nilikimbia nikiwa tu na kaptura. Nikaenda wakanifuata, wawili wakanifuata mpaka ni roughly 200 meters.
Kwa mujibu wa walimu hao wa kike walioonana ana kwa ana na wanamgambo hao, washambulizi hao waliwaarifu kuwa hawana haja ya kuwadhuru walimu wa kike.
Hali ngumu sana kujificha chini ya kitanda. Nilikuwa na huyu mtoto, nilisikia enyewe ilikuwa ni ngumu sana.
Mwalimu Patricia Mike alipata mwaliko wiki jana ili kufunza shule hii, lakini alichokumbana nacho kinampa wakati mgumu wa kutimiza ndoto yake.
Nilipigiwa simu Friday, nikafika hiyo Friday. Niliharakishwa sana hadi hata nikakujua majioni hivi, nikaorganiziwa nikaletwa hapa. Sasa leo usiku ndio tumekuwa jana sasa. Tumekuwa na siku refu sana, hata sijaisikia hivyo tena.
Wiki moja iliyopita watoto wanne wa shule ya msingi waliuawa. Tukio la kuwinda walimu katika maeneo haya yameacha wanafunzi wengi bila masomo. Kwa mujibu wa Wizara ya Elimu, wana mipango ya kuwatoa walimu hasa wale ambao wanahudumu maeneo yasiyo salama. Serikali inashuku kuwa kuna baadhi ya wenyeji wanaoshirikiana na magaidi.
And we want to make sure that they can run, but they will not hide from the strong arm of the government.
Kutokana na mashambulizi hayo, Wizara ya Elimu imefunga shule ya msingi ya Saretho na ile ya Kamuthey. Mashambulizi ya hivi karibuni yametonesha kidonda katika sehemu hii ambayo ilishuhudia utulivu kwa muda mrefu. Hamza Yussuf, KTN News, Kamuthey, Garissa.
Bila shaka ni swala linalohitaji suluhu ya kudumu na kwa haraka kutoka kwa serikali na hata mwajiri wa walimu. Tunasubiri kwa hamu kupata mwelekeo thabiti kutoka kwao. Pole zetu kwa wote waliofikwa na msiba. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha kwa mara nyingine tena amewaonya